WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2019, kampeni ya miaka 10 ya WanawakeLive ilitua kwa kishindo katika kata ya Vingunguti, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ushirikiano mkubwa kabisa na naibu meya wa Ilala, ndugu Omari Kumbilamoto, kina mama wa kata ya Vingunguti waliitikia kwa kishindo wito wa kujumuika pamoja na kupaza sauti zao kuhusiana na jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwaletea maendeleo mbalimbali, hasa kuboresha huduma mbalimbali za kijamii, hasa zile ambazo zinawagusa zaidi wanawake.
Sisi watu wa Vingunguti Miembeni tuna hospitali yetu. Jamani, baba yetu katufanyia mema. Sisi wanawake wakati wa kujifungua wacheza mpira walikuwa wanatuchungulia, katutengenezea ukuta. Sasa hivi mwanamke akijifungua aka TV katuwekea kule leba, unajifungua huku naangalia taarifa habari. Jamani, uongo?
Cha kwanza kabisa nataka tu tutambue kwamba zahanati yetu ya Vingunguti maarufu kwa Mlawa, nyewe mmezoea kusema kwa Mlawa, si ndio? Kwa sasa hivi imeboreshwa sana kwa kiwango kikubwa. Sawa? Kwa hiyo tunaomba wananchi wetu wa Vingunguti karibuni sana kuja kupata huduma. Kuna kipindi tulikuwa labda kuna shida ya umeme, tunapata shida pale, ametuwekea sola. Ukifika wodi ya wazazi kuna sola. Sasa hivi hata umeme ukikatika hatuoni shida hiyo. Hakuishia hapo tu, mpaka jengo la magonjwa ya kawaida pia ameweka sola. Kwa hiyo kuna sola karibia sehemu zote muhimu za kutolea huduma. Karibuni sana.
Jamani, niongelee swala la maji. Nisiwe mnafiki au tusiwe wanafiki. Jamani, sasa hivi maji yapo mpaka uwani. Uongo kweli? Kwa kweli maji sasa hivi tuko mwelele. Hapa sisi tunaoga kutwa mara tatu.
Kina mama hawa walizungumza mengi kuhusu afya na baadaye walihamia katika sekta ya elimu.
Mimi ningependa sana kuzungumzia swala la shule. Kwa kweli watu huwa wanasema kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kukupa huwa anakupa kweli kweli. Watoto wetu katika shule zetu zote za Vingunguti walikuwa wanasoma katika madarasa yanayovuja. Mvua zikinyesha watoto wetu wanasimama wima. Akishirikiana na serikali ya awamu ya tano tukawekewa mabati kwenye shule zetu zote, shule ya Kombo, shule ya Mtakuja, shule ya Miembeni na shule ya Vingunguti.
Kwa upande mwingine, uboreshaji wa soko la Kwa Simba nalo waliweza kulizungumzia kama mchango na jitihada za serikali yetu ya awamu ya 5, hasa usimamizi mzuri kabisa wa ndugu Omari Kumbilamoto, naibu meya wa Ilala.
Hakuishia hapo. Hapa tulipokaa nyuma yetu kuna soko ambalo akina mama sisi wote tunapata mahitaji yetu. Soko lile lilikuwa linavuja, ukiingia sokoni we chepe chepe unaloa, bidhaa zote zinaloa. Lakini mheshimiwa huyu alisikia kilio cha wananchi wake, akaenda akayatoa mabati yote mabovu, akatuwekea mabati yote mazima. Sasa hivi tukienda pale mwe.
Baada ya kina mama hawa kuzungumzia jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuboresha elimu, pia waligeukia kwa upande wa uwezeshaji wanawake kiuchumi, ambapo walizungumzia mikopo inayotolewa bila riba na halmashauri yao.
Baada ya kina mama hawa kuzungumzia jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kuboresha elimu, pia waligeukia kwa upande wa uwezeshaji wanawake kiuchumi, ambapo walizungumzia mikopo inayotolewa bila riba na halmashauri yao.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tunashukuru sana. Katika ile mikopo tukatoa asilimia kidogo, ndio tukanunua vile vyalani vilivyoona kule nje, kama vile pale unavyoona kuna vitenge, kuna nini, tuna ofisi sasa hivi, hatuna shida yoyote. Isipokuwa mpaka sasa hivi tumeongezeka, tuko 270. Kumbe hapa kuna fursa, kumbe hapa kuna maendeleo. Mtu akija anaondoka, lakini baadaye kuna maendeleo na kwa mazuri wanakuja. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli tunashukuru sana.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kupitia watendaji wake ambaye ni Mheshimiwa Diwani ametuwezesha hatimaye tumepata mikopo. Pia kwa kauli ambayo alitoa Mheshimiwa mkoa kwamba wajane wawezeshwe na wapewe mikopo, na diwani wetu akawa amelichukulia kipaumbele hilo akalifanyia kazi na hatimaye wajane wamepata mikopo.
Kwa upande mwingine, Hawa Foundation na WanawakeLive tunatambua unyanyasaji unaoendelea katika jamii yetu, hivyo tulikuwa na wanasheria ambao waliweza kutoa elimu ya kisheria na hatimaye wale wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali waweze kusaidiwa katika upande wa kisheria zaidi.
Kuna sheria za nchi ambazo zinalinda haki za wajane, si ndio jamani?
Tuna sheria za kimila, tuna sheria za kidini na tuna sheria za nchi. Sawa eh? Lakini katika sheria hizi kuna changamoto. Tukija katika sheria zetu za kimila, sheria za kimila zimegawanya warithi katika madaraja matatu. Yaani zinamtambua mtoto wa kiume, mtoto wa kiume wa mke wa kwanza kama ni ndoa ya mitala, kama mrithi wa daraja la kwanza, lakini watoto wengine wa kiume wanaangukia katika daraja la pili, watoto wa kike wanaangukia katika daraja la tatu.
Mtazamaji, katika makongamano yetu, changamoto kubwa kwa wajasiriamali wengi ni soko. Hata katika kata ya Vingunguti, hilo nalo lilikuwa ni moja kati ya changamoto ambayo wakina mama waliitambua, lakini naibu meya wa Ilala ambaye pia ni diwani wa kata ya Vingunguti aliweza kulitolea ufafanuzi.
Mheshimiwa diwani namuomba atusaidie masoko ya biashara zetu. Pamoja na kutuinua kiuchumi, mikopo na mambo mengine.
Soko letu kwa kweli sio la uhakika, ni la kupata mtu mmoja mmoja. Hatuna soko maalum ambalo tunategemea, labda tunawaomba tuweze kupata soko, tuweze kutengeneza nguo nyingi ambalo linaweza tukapata soko la uhakika.
Lakini sisi kama manispaa tumeshajipanga na hilo tushalijua tayari. Tuna garden mbili pale au viwanja tunavyo viwili, ambapo pale tutafanya center ya wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu kwa manispaa yetu mgeni akija leo kukumbana na vitu hivi inakuwa ni adimu sana, lakini tukiweka center pale wana uwezo wao kuweka biashara zao.
Mtazamaji, baada ya kusikia sauti mbalimbali za kina mama wakipongeza jitihada za serikali ya awamu ya tano na pia wakizungumzia baadhi ya changamoto ambazo bado wanaiomba serikali iendelee kushughulikia, ukafika wasaa wa naibu meya wa Ilala ambaye pia ndio diwani wa kata hii ya Vingunguti, kiongozi mchapakazi mahiri Mheshimiwa Omar Kumbilamoto akasimama na kuzungumza na hadhira hii ya kina mama.
Nimezungumza changamoto nyingi nimezipokea. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli za kuweza kujenga barabara hii ya kwa Mnyamani Vingunguti ilikopo na kero kubwa zaidi ya miaka miwili au miaka mitatu. Kwa hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, barabara imeshakwisha. Na halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa kupitia Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba serikali yake ni serikali ya uwazi na watu wachangamkie fursa wale wananchi wanyonge. Kwa hiyo tukaambiwa tutangaze mikopo ya halmashauri zimekwenda kwa kina mama. Kwa hiyo kuna mwitikio mdogo sana wa vijana kuchangamkia fursa hii. Kwa hiyo yote tumeyafanya haya. Sasa wewe ukikaa nyumbani ukiona wajane wana michele, roho inakuuma, pambana na hali yako. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais namna anavyotujali. Sasa zipo changamoto ndogo ndogo ambazo hizo zinawahusu nyinyi wazazi na mimi kama mheshimiwa diwani, tushirikiane kwa pamoja kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini habari njema, Dokta mkurugenzi amenihakikishia ambulance yetu ya Vingunguti kutoka service itawekewa madereva wawili, dereva wa usiku na mchana katika zahanati yetu. Kwa ile gari itakuwa imerudi sasa rasmi Vingunguti, hivi sasa iko service. Na hiyo gari bwana, hata nikifa familia yangu mimi hailisi, ni mali ya watu wa Vingunguti, nimewanunulia.
WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.